Asifiwe. Ya tunamshukuru Mungu asubuhi ya leo, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, wewe unayetazama na kuangalia chaneli hii ya Makorora SDA. Tulikuwa katika kazi maalum kabisa, kazi nzuri, kufanya kazi na ndugu zetu wapendwa wetu ambao leo tumejitoa kushirikiana nao kufanya kazi nzuri, tusaidiane katika kuchimbua ardhi ili kuotesha mazao kama lilivyo agizo la Mungu kuleta ustawi. Na nimekuwa pamoja na wanakwaya hapa, wanafamilia, wako dada zetu wawili ambao basi wamevutwa sana na kubarikiwa sana na huduma hii ambayo watumishi wa Mungu wamekuja kuifanya. Labda tu ninaweza tukasemezana nao kidogo ili kupata mawazo yao kwamba dada, unaitwa nani?
Naitwa Neema Chua.
Unajisikiaje kuona kazi kama hii ikifanyika pamoja na watumishi wa Mungu waliokutembelea siku ya leo?
Kwa kweli tumefurahi sana na tunawashukuru sana kwa kazi nzuri na huduma mliotusaidia.
Okay.
Tunawashukuru sana.
Ni jambo jema na ni jambo lenye kufurahisha. Dada yangu pale, jina lako sijui naitwa nani?
Miriam Mbwambo.
Okay, Miriam Mbwambo. Dada yangu, unavutiwaje na huduma ambayo vijana wamekuja kuifanya nyumbani kwako, shambani kwako?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana, naendelee kuwatia nguvu kwa kuwa kwa kweli kwa msaada wa kibinadamu tusingeweza yote haya, lakini kwa kuwa ni Mungu amewawezesha, na waombea tena Mungu azidishe kuwapa neema kama hii, muendelee kufanya mema kwa mtu mwingine kama mimi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mngependa kuiambia nini jamii sasa kupitia huduma hii iliyofanyika nyumbani kwenu?
Mimi ningependa kuwapa ukweli kwamba kwa Yesu kuna raha.
Amina.
Kila mmoja ataenda kukaa pamoja na Mungu na hisi naye anaweza kaona mema zaidi ya sisi ambayo tumeyapata kwa siku hii ya leo. Hatukutarajia wala si kwa nguvu zetu, bali ni Mungu ametutetea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa Yesu kuna raha. Wewe unayetazama chaneli hii ya Makorora SDA, unasubiri nini kuja kwa Bwana? Unasubiri nini kuja kwa Yesu? Upendo wa kweli ambao basi unaweza kuonekana kupitia ushirikiano wa kufanya shughuli mbalimbali na huduma mbalimbali kama tulivyokuja. Mimi wako ninayezungumza ni mwinjilisti wa vitabu, ninapatikana Majengo SDA Moshi, ninaitwa Wilbert Kam. Karibu sana kwa Yesu, wote tupate raha wakati tukisubiri kuja kwake mara ya pili.
Amina.
Barikiwa.